La kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, eh, oh, mtemi we. Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai.
Sasa lulu baba, kutokana na mambo genayo umo gizilile, walūnishauri kinehe ūbebe?
Ūnene baba ūgwakūkūshauri, ūnzengo baba ūlū gwiza hakaya gwiza gūsanga ho īshikolo, gūtachagūlīlagwa, gūkichagūlīlaga goyi ng'wenekele gūsota ījawiza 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 gūtwala.
Lakini nūlū nene baba nalūbona gete gīkī ūmo yūgwīla ūmo yūbagīlwa, ūmo īlizile hūmo īkūshemelwa baba, natī nagwakwīta, ūmo gwashikīlaga gīko ūnzengo natī nagwakwīta.
Yaya ng'wanone, mashikolo malambu. Ūnene nalūkūgodela lūlū hoyi kashipengele kagīkī, ūje ūkūlūbaga kwenūko ūkasoti koyi ng'ombe ījamasala ījamasala lūlū itano lūlū 15, ūjihūnja, ūlū balīkiza biza būsanga ījakawaida dūhū baba.
Angū, ila nhana nūlū kūbī ūmhayo gwenūyo gwawiza nīte chene angū.
Yani gīko gete baba.
Ila baba hene nakūwīle ūgwanhana gete kwīnga mung'holo yane, ūlū ūlachaga baba nalaluha no aha welelo aha. Yani nalaluha baba, nalashika higūlya gūlya gītī balabapu, nalīta masumanda gabūlī gwa. Ūkanitongelaga chiza no baba, pye ūmo ūkanishaulīlaga gete baba ūlū nabūfata ūbūshauri nakafanikiwagwa. Yani īlībidi naje ūkūlūbaga lūlū īhaha nakajinje pye ījawiza, ītī gīkī 15 dūhū, pye ījawiza īlidale pye najitwale kūmhelo, ili kusudi ūlū biza basange jakawaida dūhū.
Īwelelo baba īlīchene, ītaga baba ūmo nakūwīlīlaga. Ūkwiza kūkūkanda gīko nakūtogilwe nūnene, ng'ombe jitizuja sagala sagala dūhū.
Ūnitogilwe baba hene īchene, yani ūmumbagasa gwane lalītīmo īlyenīlī gete, wanenhela bebe. Hīndiyo maana baba nakūtūla kūbūtongi gītī baba wane, atīho ūngī wakundegeleka aha welelo, chilo shoseshose natandegelekaga, nakakudegelekaga baba īkī mali ūlīnajo, īng'ombe ūlīnajo baba jawiza, ūmanile gete ūbūmuhimu wang'ombe, lakini abatīnajo batamanile ūbūmuhimu wajo. Nīndiyo maana ūlū wanishauri nakakwelelagwa baba, gojaga najeko baba ūkūlūbaga lūlū īhaha.
Nūnene baba amahoya henaha gatīho, nanizaga kwiza kūkwinha tūmihayo twenūtū dūhū. Ūmo tūjīlanījage lūlū tūkūjileka kūmapanda kwenūko kila ng'wene waja jakwe.
We, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, baba we, eh.
Yaani kwa jinsi Bentifondi alivyoizalilisha familia hii, sasa ni zamu yake naye kudhalilika mbele ya familia yake.
Kweli baba, na hastahili kabisa ni kumuonea hii huruma. Yani baba, yani mimi mwanaume mzima ambaye nimeona nina mke, afu nakimbizwa na panga, yani teha na bundajweke tena lengwana.
Ni lazima usimame sasa upande wa Selina. Hakikisha unajenga hoja za msingi.
Kuhakikisha kwamba Bendifold hadhulumu mke wako mali zake.
Baba, nene nandi jikologo ni ndo Selina. Mimi jana niliendapo kumfuata kabisa kwake. Na nilimtishia kidogo tu. Afu ni mwoga. Yani atena gose gose. Ana gose gose baba.
Na alafu utambue Selina hana ndugu yeyote wa kiume zaidi yako wewe. Tumaini lake ni wewe tu.
Kweli baba. Tukumanya kwibanza.
Umenielewa?
Nakuelela kwa gete baba.
Hivi Teddy mwanangu, yaani wewe kila kukicha, yani kila siku unaniambia tu kwenda kwenye shuleni. Kwa hiyo nikikupeleka kwenye shuleni unaniahidi kwamba utafanyaje?
Zawadi ya kusoma.
Mazawadi kakusometi. Ila ka Teddy mwanangu, haki ya Mungu, butababa malimi. Umenishinda kabisa kutoka kwenye moyoni mwangu, na mimi nataka nikupeleke shule sasa ukajisomeshe.
Baba kweli?
Si ndio hapa nimekuletea na manguo sasa haka hapa. Yaani haka manguo sasa ukakatunze mkaya, yaani ukatunze vizuri asiingie hata mbu, hata nzi, hata peje. Unamjua peje? Yaani si ndio wanasemaga masembe, si mabende, si mabende. Wanasemaga mabende. Yaani kanapitaka kwamba kanapita pita mkaya hivi. Asiingie tazata peje sawa. Ukazitunze yani mpaka ile siku sasa kwamba tunaenda kwenye shuleni ndio nazivaa sasa na kupeleka kwenye shuleni tena mjini. Hapa sasa ukajiweke eti. Seka sasa, si unasekaga mpaka meno gose nje. Eh? Umeyega?
I love you, Dad.
Ii. Kumbe ndo mnafanyaga tena ndo kanini? Hebu fanya tena hii hatedi. Ndo nini sasa silavi you? Ma silavi you tena.
Bye.
Mwanikebe. Ila hene namua kuja kusomesha mwanike ila nasata moyo. Nani akuyodima ndama jeniji? Ndama jawiza. Akuyojidima nani Basukuma tutasomishaga baniki. Tukabakujaga milange mkaya batolwe benhe ng'ombe. Walilila kuja ukasoma mwaniki. Jabile kelele kila mwene nsomishaga umwana giti wabo aliyo wane. Hamo bali hana kakusomishe kusudi bakakulehye kwenuko ukajimilileko. Mwaniki uli wawiza ulinehu na kuja lubegu lwawiza lwa mwaniki wa Kisukuma. Balililile uje kushule. Ng'ombe jili wakaya mali jili mashili wakaliho. Kila mwene yabile kansomisha gumwaniki nsomisha gumwaniki nakutwale kushule kelele jishile unengeje na buda hakaya ha. Wayo utwenhela shikololo kuyuyomba mpaka twayukolola ulituyombisha majogoli. Jukasome mwana one hene chene.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Haya, nimemaliza, twende.
Yaani shogangu tu hapo ndo huwa unanifurahisha kwa kweli. Yaani pamoja na uzee ulionao, lakini unavyojua kujikwatua. Yaani mpaka najiuliza hivi ulivyokuwa binti ulikuwaje?
Hapana, nilikuwa kawaida tu. Sema umaridadi huficha umaskini.
Ila ni kweli umaridadi huficha umaskini. Basi twende ndugu yangu.
Twende.
Kabla ya muda hujafika.
Twende.
Hello my friend. Vipi umefika? Ah, yaani umewahi kweli kufika. Basi sawa nakuja hapo kupokea.
Nisubiri hapo nakuja, yani nakuja kama mwendo kasi.
Baba, nguo nimeziona ni nzuri.
Umeziona ukizivaa zinakubegeje eti?
Ndio.
Zitakupendeza ukizivaa siku ya kwenda kushule eti?
Sana.
Sasa nikwambie mwanangu, yani ukienda kwenye shuleni ukajisomesha vizuri, yani ukisoma kabisa ukirudi hapa unakuwa kama mwenyekiti au kama mganga.
Sawa baba, ninakuahidi nitajitahidi kusoma kwa bidii ili nitimize ndoto zangu.
Haki ya Mungu. Soma kama mwana wane, nende ukasome, haki ya Mungu. Lakini sasa mimi kamoyo mwanangu kananiuma, kananisata. Unaona yani ndamo naziacha. Na mang'ombe nayaacha hapa. Sasa ukienda kusoma sasa, ukirudi sasa, haki ya Mungu nitafurahi mimi. Yani nitayega mno ukishakuwa kama mwenyekiti au kanani. Kanani wanasemaka si kanani, kanani eti. Wewe ukajui kanani ka kitongoji.
Sawa.
Sawa sasa mwanangu, sasa mimi nataka niende kwenye lishigasho kule nimeita, tutajikutana baadaye tutajiongea.
Ah.
Nenda sasa kwenye mashuleni mwanangu kajisomeshe.
Ah.
Nimetafakari usiku mzima mambo ya kwenda kwenye mkutano, kwenda kuaibishwa mbele za watu kwa umri huu na heshima nilionayo kijijini, haiwezekani.
Nosha hugire gute? Ushakurega kugenda ku mkutano?
Baba, mimi sikushauri kabisa ufanye kitu kama hicho, maana usipoenda ndio utasababisha matatizo zaidi ya hayo yaliyopo. Ni afadhali tu ukaenda babangu, maana hao mgambo wakija hapa kukuchukua itakuwa tafrani, itakuwa ni mtafutano baba. Mimi nakushauri tu uende kwa kweli babangu.
Wewe urabamenya Abasukuma? Abasukuma babasha inkoni, bakubita ngo bakubita mugambira, ni nk'imvura y'urubura, inkoni ni wa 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 wa. Sinjayo. Nimekataa kwenda kwa sababu Wasukuma wakishika fimbo ni hatari, wanapiga kama mvua za mawe, utafikiri wanapiga koboko, wanapokezana wa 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 wa. Mimi nina mwili wa kuvumilia fimbo za sungusungu mimi? Nimesema haiwezekani. Nisemereye.
Sasa shaka wiyumvire ibiteye imbere. Wewe niwe mugabo mu rugo.
Rehema,
Beba.
nenda kamfuate ndugu yako Selina, ila mwambie aje peke yake. Nenda tafadhali, wahi.
Sawa baba.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Mbona una haraka kiasi hicho?
Tausi, hakika umejua kutuliza mtima uliokuwa ukitatarika na kuwayawaya juu ya penzi lako. Na penzi lako ni kama mtindi ndani ya kibuyu safi cha enzi na enzi. Hakika nitalitunza na kulienzi penzi lako daima ndani ya moyo wangu, na kwa ngome imara na madhubuti nitaizungusha himaya ya penzi letu dhidi ya maharamia na wanyang'anyi. Hakika wewe ndio mwanamke ndoto zangu.
Mpenzi, una maana gani kusema maneno hayo?
Najua unafahamu nini namaanisha. Sema umekuwa na vimaneno vya chokozi chokozi.
Hapana, sijui ila nitakukumbusha baadaye.
Hmm? Serious.
Kweli.
Kweli.
Tuachane naye maana.
Mm. Hebu niangalie machoni. Eh?
Bwana, nikuangalie kuna nini kwani?
Serious. Ah, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Take care. Eh?
Bora hajaniona, angeniona ingekuwa balaa. Muhuni na akimbia matatizo. Oya kijiji, another time.
Watu wanasema utavuna ulichopanda, lakini mimi sitaki kuvuna nilichopanda. Nimeamua niwape watoto mali yao.
Hivi wewe mwanaume umechanganyikiwa eh? Ukisha wakabidhi sisi tunaenda kuishi wapi?
Hapa sio kwangu, ni kwa kaka yangu, na watoto ni haki yao. Sisi tutakwenda na tutaondoka hapa tena, inabidi tuondoke kabla mkutano haujaanza.
Sasa fanya uwezavyo, mimi hapa siondoki. Nimechoka kutangatanga kama ndege wanatangatanga kwenye chali.
Hayo ndiyo maamuzi yangu na nisipingwe. Kama nataka kunipinga, tafuta pa kwenda, maana hapa ni kwa wanangu.
Aha. Sasa leo ndio mwisho wa ndoa hii.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza mwana